ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza asiyewezwa na chochote, na rehema na amani zimwendee mtume wetu, mtume wake aliyemthibitisha duniani sallallahu alaihi wasallam, na masahaba zake na wale wafuasi wa huyu nabii. Mungu awape rehema makaburini mwao mpaka siku ya Kiyama. Namwomba Mwenyezi Mungu anifishe katika Uislamu na nifue katika Uislamu, na roho yangu inapotoka nimtamke Mungu na mtume, nife nikiwa na shahada. Na wajalie Mwenyezi Mungu Waislamu wote duniani, wake kwa waume, tufe tukiwa na shahada, na Mungu atupokee siku ya Kiyama, na Mungu atujalie kuwa chini ya kivuli chake siku ya Kiyama, na tuchague tuwe miongoni mwa waja wema duniani na kesho akhera, na tupe maisha yenye wasaa duniani na kesho akhera. Leo tunafanya mwendelezo wetu wa dalili ya nyota, kwamba kila mmoja ana nyota yake na riziki yake Mungu aliyomkadiria. Lakini watu wengi huvuruga nyota za watu. Watu wengi wanatuvurugia nyota. Ndio unaona mwanadamu anakuwa anahangaika tuna maisha, kila anachofanya akiendi, nyota imeshavurugwa. Uwe Marekani, uwe Afrika, uwe Warabuni, nyota inavurugwa na wachawi. Na wachawi wako duniani kote, na kazi yao ni moja, ni kuharibu maisha ya wanadamu. Na ndio maana katika kazi ambazo Uislamu umekuja kuzihalamisha na kuzikataza kabisa ni uchawi. Na Mungu anatuthibitishia hakuna mtume aliyekuwa mchawi. Ndani ya Qur'an tukufu Mungu anathibitisha, anasema Suleimani haja kufuru, waliokufuru ni mashetani tu wakiwafundisha watu uchawi. Kwa mashetani ndio walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Suleimani hajafanya kazi ya uchawi. Majini wapo na wanaotesa watu, na dalili zake za hayo majini ni watu kuwatia misukosuko na uchawi. Kwa hiyo kama una dalili hizo zisikilize vizuri hapo, ziangalie, wewe Muislamu, wewe Mkristo, wewe mpagani. Nipigie simu yangu iko hapo chini, nitakutumia huduma yangu popote ulipo. Ni mchanganyiko wa mafuta zaidi ya 10. Na vile vile kwa wale watu wenye vitambi, miili yao inakuwa inauma, wana cholesterol, basi tutakupatia mafuta haya. Dawa hii tamu sana kama asali. Utakwenda utaflash uchafu wote. Wengine wanashindwa kushiriki tendo la ndoa kutokana na uchafu uliojaa kwenye miili yao, na mtu anashindwa kulala usiku, anaota anakimbizwa, anatishwa, anaingiliwa, anaingilia, anafanyishwa kazi, anakula chakula usiku, akiamka mchana anashindwa hata kula chakula. Hebu tupigie simu, sisi ni watumishi wako, ni viatu vyako. Muda wote nipigie kwa WhatsApp ulioko nje, ulioko ndani ya Tanzania nipigie kwa simu ya kawaida. Na tunaendelea kufanya dua, na dua zetu ni bure, hazina malipo, ila utalipia mafuta hayo ambayo yanakwenda kubatilisha uchawi na kuweza kusafisha mwili wako ukawa na nyota nzuri, ili uweze kufanikisha maisha yako. Na watu wajue, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kila ugonjwa una dawa, na Mtume akasema dua inaondoa kadari ya Mungu, yani yale aliyokadiria Mungu yakufike. Kama utaombewa dua na watu wanaojua kuomba dua, sio kila anayeomba dua anaweza akajua kuomba dua. Ukaombewa na watu wanaojua kuomba dua, basi Mwenyezi Mungu anaondoa lile alilokuwa amekupangia, kwa sababu Mungu anapenda sana kuombwa. Lakini kuombwa, unaomba vipi ukiwa mzinifu? Umelala umekumbatia kimada, unaitwa mtaani kwenu we kiwembe, hiyo dua haiwezi. Ndugu zangu Waislamu na msoko Waislamu, kumuomba Mungu kunataka we mwenyewe uidhiki nafsi yako, uwe msafi. Sasa tunaenda dalili ya 14, tuliishia dalili ya 23. Tunaenda mtu aliyezaliwa tarehe 24, tuliishia tarehe 23. Mtu aliyezaliwa tarehe 24 atakuwa mkarimu sana na mtu mwenye kupenda amani na asiyependa kuonewa, na yeye apendi kuonea mtu hata siku moja. Mtu aliyezaliwa 24. Mtu aliyezaliwa tarehe 25 atakuwa na roho mbaya sana, na hata akianzisha ugomvi ni lazima utimie, ni lazima atimie silaha. Mtu aliyezaliwa tarehe 25 atakuwa na roho mbaya, na akianzisha ugomvi, ugomvi wake hauishi mpaka atumie silaha.
Na ukiona una haya mambo, nyota zako imeangukia pabaya namna hii, shekhe, tupigie simu, tutakupatia mafuta yetu na dua utaombewa ili Mungu abadilishe kadari yake. Na ukiona nyota yako imeangukia kwenye tarehe nzuri, mambo yako hayaendi vizuri, basi watu wameshabeba nyota yako, tupigie simu. Na kama unazo zile dalili za mtu aliyeathirika na uchawi na shetani, mambo yako hayaendi, mlevi tu, pombe, yani kila kitu kiko ovyo, tupigie simu. Usione aibu. Mitihani ni kazi ya binadamu. Mtu aliyezaliwa tarehe 26 atakuwa ni mtu wa kupendwa sana na watu na atafanikiwa katika maisha yake. Ukiona ufanikiwi, watu wameshafagia nyota. Kuna watu kazi yao ni kuangalia nyota za watu na kuziharibu. Mtu aliyezaliwa tarehe 27 atapendwa sana na wanawake, awe mwanaume au mwanamke, na marafiki zake watakuwa ni wanawake tu. Mtu aliyezaliwa tarehe 28 atapendwa sana na wazazi na watamtegemea kwa asilimia kubwa na atawasaidia. Ndio maana utakuta mimi mwanangu wote wanisaidii, huyu mwanangu ndio ananisaidia. Nyota yake ni ya kusaidia wazazi. Mtu aliyezaliwa tarehe 29 ataishi katika maisha ya dhiki katika muda mfupi na atafanikiwa hadi kifo chake. Mtu aliyezaliwa tarehe 29 ataishi muda mfupi kwa maisha ya dhiki sana, lakini mbele atafanikiwa vizuri. Ukiona mpaka unafikisha umri wako haufanikiwi, tupigie simu shekhe. We mtu na miaka 45 ufanikiwi, 49 kile unachofanya kiendi, piga simu watu wamlilie Mungu, wanaojua kumlilia Mungu. Vinginevyo unaweza ukafa katika hali mbaya sana. Mtu aliyezaliwa tarehe 30 atakuwa ni mvumbuzi wa kuvumbua vitu kama vile sayansi, biashara na mambo mengine, na atakuwa ni mtu mwenye elimu kubwa sana. Mtu aliyezaliwa tarehe 30. Ndugu zangu, ni tarehe zote nimeshazitaja, nimeanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30. Sitegemei tena mtu kuniuliza tarehe. Sasa kama tarehe yako imeangukia kwenye tarehe mbaya na wakati nyota yako ni tarehe nzuri, ina maana watu wameshabeba nyota yako. Kama nyota yako imeangukia kwenye tarehe nzuri lakini mambo yako hayaendi, basi ni wazi kwamba watu wameishabeba nyota yako. Sasa labda nikueleze kwa ufupi sana dalili ambazo zingine zinazoweza kuonyesha wazi wewe umeharibiwa mwili wako, lakini kwa kiburi chako tu hutaki kukubali, kwa sababu labda kasema fulani au fulani. Na hivi ndivyo watu wengi waliangamia kwa kufanya kiburi, kwa kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waarabu wa zama zile katika mji wa Maka walimkathibisha Mtume kina Abu Talib, walimwamini kwamba, walimnusuru Mtume kwamba huyu ni mtoto tu wa ndugu yangu, lakini walimkataa kwamba ni mtume. Na kuna riwaya zinasema nusura ya huyu mzee Abu Talib ambaye ni ami yake Rasul, kwa sababu tu alimnusuru Mtume, atakaa siku ya Kiyama kwenye mlango mkubwa wa moto Jahannam, huku atakuwa ameshika mkaa wa moto Jahannam, na huku kwa ukali wa ule mkaa ubongo wake utakuwa unatokota. Mungu atuepushe na adhabu hizo. Na hivyo ndio watu wanaokadhibisha haki, basi malipo yao ni hayo. Kina Abu Jahali, mpaka Mungu akashusha aya za kuwazungumza wao, tabati yada abi lahabi wataba, umeangamia wewe kwa kumkadhibisha mtume wa Mungu kwa sababu ya kibri. Kina Firauni Mungu aliwakadhibisha, aliwaangamiza kwa sababu ya kibri. Kina Karun Mungu aliwakadhibisha. Kwa hiyo tuepukane na ile kibri ya kujiona wewe una kila kitu unajua. Kila mmoja Mungu kamuumba na kadari na nyota yake. Kuna watu Mungu amewaambia nyota, maisha yao yapo kwenye biashara tu, akifanya kazi nyingine afanikiwe. Kuna watu Mungu amewaambia maisha yao yako kwenye kilimo, wengine kwenye siasa. Ndio mnasikia hapo Kenya kina Ruto. Ukisoma historia ya Ruto toka utoto yeye ni siasa. Kina Raila Jaramogi Odinga toka baba zao wao ni siasa. Kina Uhuru Kenyatta toka wazee wao wao ni siasa. Sasa usije ukafikiri hawa watu maisha yao yanaenda kwa bahati mbaya, nyota zao zimeumbiwa hivyo. Na kuna watu Mungu kawaambia biashara tu, wengine mipira tu.
Wengine riziki zao ziko huku kwenye muziki. Yani kila mmoja riziki yake iko Mungu alivyomwandikia. Sasa unaweza wewe ukalazimisha mambo, kumbe Mungu hajakuandikia hilo. Na unaweza ukabaki umesimama, kumbe lile alilokuandikia Mungu watu wameshachukua siku nyingi. Usipate shida, tupigie namba yetu ya simu iko hapo chini kwa WhatsApp. Kama uko nje, tutakutumia dua zetu na vile vile tutakutumia mafuta yetu, tutayatumia. Mafuta haya yanabatilisha sihiri. Watu wengi Denmark, Sweden, Uingereza, Ufaransa, Omani, Saudia, Kuwait, Emirates, yote falme za Kiarabu wanatupigia simu na tunawatumia mafuta yetu. Wallahi watu wanafanikiwa. Kama mtu anatoka Uingereza, hebu angalia huyo mtu, huyo mzungu huyo hapo unaimuona, katoka Ulaya anatufuata Waafrika ili tuweze kumsaidia, na tumemsaidia. Katoka Uingereza anakuja Afrika. Wewe nani mbele ya Mungu? Na sisi tupo kwa ajili ya watu wote, Waislamu na hata sio Waislamu. Kwa hiyo usije tu, tunaweza kwa kutumia huko huko uliko. Na wale watu wenye maradhi mbalimbali, hebu tupigieni simu tuulize, shekhe, mimi na tatizo hili na hili, mtanisaidiaje? Kama tunaweza kukusaidia, tunakwambia tukusaidia, na kama hatuwezi, hatuwezi kukufanyia utapeli. Na nitoe onyo na wito, kuna watu wengine wanamsingizia Mungu ujinga wetu, tumsingizie Mungu. Mfano, mtu namuuliza shehe, mimi na tatizo hili na hili, anakuuliza mgonjwa, shehe, nitapona? Unaambia Mungu akipenda utapona. Mimi namuuliza Mungu, nakuuliza wewe, nitapona? Wewe unasema Mungu akipenda. Mimi najua Mungu akipenda nitapona, lakini lazima kuwe na sababu ya ukweli. Sizungumzi ukafiri hapo, mnielewe. Najua hata mimi nitakayemtibu Mungu akipenda nitapona, lakini siwezi mimi nikakupa kitu cha ovyo kwa kusingizia eti Mungu akipenda upone. Haiwezekani. Hii inakuwa sio dini, ndugu zangu. Umekwenda hospitali, una malaria, daktari baadaye ya kukupa dawa ya malaria anakuambia Mungu akipenda utapona, kunywa Panadol. Si mambo ya kihuni tu haya bwana. Mungu akipenda nitapona, lakini unipe kinachostahili nipone, ndio Mungu atapenda nitapona. Unaona hapo eh? Kwa ndugu yangu unayenitazama na kunisikiliza, tupigie simu yetu iko hapo chini ya WhatsApp. Tutapokea simu yako muda wote. Mimi sifungi WhatsApp, sifungi data, niko wazi kwa kupokea simu za watu wa nje. Na kama unahitaji kisomo, tutakuelekeza aya za Qur'ani namna tutakavyokusomea, na utashindwa kuwa na familia vizuri. Kina baba wanashindwa kuwa watulivu katika familia. Mtu anatoka amechoka, anarudi nyumbani yuko tabani, lakini bado kuna tatizo. Tupigie simu, utapata utulivu wa familia zako wewe na mkeo na watoto. Kuna wengine mpaka familia imetawanyika, tupigie simu. Ndugu yangu unayenisikiliza, ni mimi msimulizi wako Sheikh Mwaipopo, ex pastors, na sasa ni Muislamu safi, na ni safi kweli, sio kama tunajisifu. Sisi ni Waislamu safi kwa sababu hatuzini, hatuibi, hatusemi uongo, hatufanyi mambo aliyokataza Mungu, na tunamwomba Mungu atuelekeze huko huko. Mungu anayempa kwa yule anayoyataka yeye ampe, Mungu anampa. Ukitaka Mungu akuelekeze kwenye shiriki utaelekea tu. Si umetaka shari utapewa, ukitaka neema utapewa. Na tumesilimu ili twende janna, ili twende peponi. Hatukusilimu Mungu atuangamize. Na hii huduma ni kwa watu wa dini zote, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, si tunawapa. Kwanza ukimponesha mtu asiyekuwa Muislamu, wallahi anapata imani na anaona kwamba kumbe Waislamu ni wa kweli, na unajenga heshima ya dini ya Mungu. Kwa hiyo sipate shida ndugu yangu Muislamu, mimi niko hapa Dar es Salaam, tumerudi, tulikuwa Morogoro huko, tumetoa huduma, tupo Dar es Salaam. Yeyote anahitaji huduma yetu basi tutampatia. Hebu msikilize huyu binti, hiyo ni sauti tu tuliokuwa Morogoro huko, watu wanapopata shida na mashetani. Aya, eleza vizuri, wewe jini gani?
Subiani.
Subiani. Subiani, umetoka wapi? Umetoka wapi?
Tuliani, tuliani, tuliani.
Eh? Tuliani kwa nani? Ulitumwa au umekuja mwenyewe?
Nilitumwa na mtu.
Na nani mtaje? Nani kakutuma? Kwa nini umemtesa udada? Umetumwa mtese tu huyu mama? Eh? Umetumwa mtese udada? Uje umfanyeje?
Nimuua.
Umuue. Sasa umemuua.
Siwezi kumuua.
Kwa nini umeshindwa? Hujui kwamba Mungu ana nguvu? Hujui kwamba Mungu ana nguvu kuliko wewe shetani? Duniani kote ndio watu wako hivi. Sasa baadhi ya watu wanafikiri sisi tunafanya usanii, sababu akili za watu zimekaa kisanii. Waafrika kazi yetu uongo, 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 uongo tu basi. Ndio tuliumbiwa hivyo. Yaani ukweli Mwafrika kwake anaona, ukimweleza ukweli anaona ni uongo, ukimweleza uongo anaona ni ukweli. Acha baba. Hii dini ni ya haki. Lazima tusimame katika haki. Kwa ukiwa na tatizo lolote tupigie simu biidhnillah, tutakusaidia. Ni mimi msimulizi wako, mhubiri wako, kiatu chako, ninayemtumikia Mwenyezi Mungu usiku na mchana, na Mungu tumuombe atujalie kutuingiza jana kwa huruma yake. Nipigie simu yako, tutakusikiliza. Adha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.